Dj Fatxo Duncan Okatch amesema kuwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma haijaona ushahidi wowote unaodokeza kuwa DJ huyo ana hatia katika kifo cha Jeff Mwathi. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, wakili huyo pia alifichua kuwa suala hilo litafuatiliwa zaidi na uchunguzi wa kina kufanyika.
Lawrence Njuguna almaarufu DJ Fatxo, anayejulikana kwa nyimbo zake za benga zinazovuma, amepatikana hana hatia katika kifo cha mwanamapambo Jeff Mwathi. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na wakili wake, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma haikupata ushahidi wowote unaunganisha DJ huyo na mauaji.
Cooperation from our client, because he has always maintained from the word go that he's very innocent, he has nothing to hide, and he's like an open book. To that extent, he allowed full access to his phone, to his communication, to his email addresses, to his house. He even subjected himself for all tests, including DNA samples which were taken. Pursuant to the extensive investigations, the Directorate of Criminal Investigation came up with findings and forwarded that file to the Office of the Director of Public Prosecutions. The essence of these findings from the DCI was that they did not find an iota of culpability. They did not find even one aspect that links our client to the said death or that purports to say that our client has any gray area.
Inasemekana kuwa Jeff Mwathi aliaga tarehe 22 Februari alipokuwa katika nyumba ya mcheza santuri huyo, kifo kilichopelekea uchunguzi uliozua utata ambapo DJ Fatxo alikabiliwa na tufani isiyokoma. Familia ya Jeff Mwathi imeshikilia kuwa mwanao aliuawa na sio kujitoa uhai kama ripoti mbalimbali zilivyodai. David Alex, Runinga ya LOOK UP.
Asante sana David. Na kwingine.